Coastal Union unauzungumzaje kwa upande wako?
Hata kama tungeshinda goli moja bado ingekuwa ni ushindi, kwa sababu goli moja ingesababisha pointi tatu muhimu. Lakini mimi nina masikitiko sana na nina malalamiko sana. Rais wa TFF kuwa mjumbe wa Coastal Union haimaanishi kwamba marefa wake wawe wanachezesha kipumbavu tu. Marefa nimeona wamechezesha kwa sababu inafikia hatua wachezaji wetu wamechezewa rafu mpaka unasubiri nini? Avunjike afe. Haya, ameumia Dennis Nkane. Hata kadi haijatolewa kwa yule mchezaji. Hao hao Coast ndio waliwahi kumuumiza Yannick Bangala.
Arusha.
Arusha. Aliumia. Hakukutolewa adhabu yoyote. Viongozi wa Coast wanasema tulimsema mchezaji wetu tukamlalamikia, unamsema mchezaji, sisi tunataka tuone adhabu ambazo kama anafungiwa afungiwe tuone. Huu ni upumbavu. Umeelewa eh? Yanga wanaweka hela, haiwezekani kwa sababu yeye ni nani? Imekuwa marefa labda wanamuogopa Karia kama Mungu. Karia amekuwa nani kwenye Coast?
Ni kiongozi, ni kiongozi.
Ni kiongozi kwenye Coast. Sasa unapokuwa kiongozi baki hivyo basi, we baki tu kwamba ni kiongozi wa Coast, lakini usifikie hatua kwamba unaruhusu kuna wachezaji waumie.
Ndio waongozi timu za watu zionee.
Kuna watu ndo maisha yao haya. Yannick Bangala aliumia msimu unafikiri huu hapa eh?
Msimu huu ndio mechi ya tulioanza ndio
Uliopita.
Msimu uliokwisha. Yannick Bangala aliumia. Wakati huo huo leo anaumia Nkane. TFF inaongea nini? Bodi ya ligi inaongea nini?
MBOTO, kuna mashabiki ambao na viongozi wengine kati mashabiki wa mpira wanasema kwamba ni sehemu ya mchezo, maana paulo kama hizo zingine wanasema labda refa hajaona labda. Kwa nini mnawataki TFF moja kwa moja na uongozi wake?
Tunawataki kwa sababu kiongozi wao ni mmoja miongoni, na sio yeye tu, kuna na viongozi wengine ni viongozi wa hiyo Coast Union. Umeelewa eh? Hao Coastal Union. Coast ni timu nzuri. Sio timu ya kusema ibebwe. Ni timu ambayo ina uwezo ikauwezo kupambana na ikapata matokeo. Sio timu ya kwamba eti isubiri kubebwa na baadhi ya viongozi. Kisa WALLACE Karia. WALLACE Karia leo yupo, kesho ataondoka. Akishaondoka inakuwaje? Tunatamani kumuona WALLACE Karia anaondoka akiwa ameacha heshima, ameweka doa nzuri, sio anaweka doa baya. Tunakaa tunamlaumu kila siku. Marefa wake wanakuwa wabovu wabovu tu, hawana faida yoyote. Sehemu ambako sio offside wananyosha offside. Sehemu ambako wachezaji wa Yanga wameumizwa mara ngapi? WALLACE Karia ameongea nani, wao marefa wamefanya nini? Kuna adhabu gani ambayo imefanywa?
kama leo Aucho. Kama leo Aucho.
Amechezewa Aucho mara ngapi? Mara kibao Aucho ameumizwa, lakini hakuna kitu chochote kilichofanyika kwa marefa. Refa hakuonyesha chochote, hakufanya adhabu yoyote. Unategemea kitu gani?
Haji, unaona kuna hujuma ambazo zinafanywa kwa timu yenu ya Yanga labda?
Ya, nilikuwa ni mipango, na mimi namshukuru sana Nabi kitendo cha kumtoa nani Mayele, kumtoa Aucho, kumtoa Bangala, wangeweza kuumia na wangeweza kupata hata kadi nyekundu.
Mayele.
Wasingeshindwa hao marefa kutoa kadi nyekundu. Alafu kumbuka sisi tuna mechi ngumu.
Angalia wakwao mmoja tu Mwanyata akapewa kadi ya njano.
Nafurahi pia kuona hata Morrison ya kukaa hata kwenye bench. Nabi ana akili nyingi sana.
Mzunguko wa pili umeanza, wananchi bado mnaongoza kwa pointi za kutosha. Simba nao sasa hivi wako vizuri japokuwa mmewazidi baadhi ya pointi za kutosha pia. Unauzungumziaje ushindi huu wa leo na wapinzani wenu wa Simba, kwa sababu na wenyewe wako vizuri kwa wakati huu pia?
Kabla sijazungumzia ushindi wa leo, bado tuendelee kukaa na hawa hawa marefa. Ni marefa ambao hawajui mpira, na ndio maana marefa wetu wanabaki hapo hapo. Habari za kwamba Yanga inacheza kwa jitihada zake binafsi, ina uwezo, yani inapambana yenyewe. Hakuna muda ambao mchezaji unaona kabisa analindwa na refa. Hakuna mchezaji anachezewa rafu mwingine akatishwa, refa akasema kwamba wewe usifanye hiki, ukirudia na nitakuadhibu. Sisi tutaendelea kupambana hivi hivi. Basi kama wao wanachokihitaji ni nini? Tushuke daraja. Tushuke daraja ndio labda ndio furaha yao.
Kuna haja labda Tanzania labda tuletee labda VAR labda ifanye kazi yake,
Hakuna cha VAR, hakuna cha nini. Siku moja waletwe. Mimi natamani tajiri mmoja ajitokeze aseme hivi, naleta marefa kutoka Rwanda tu au Kenya tu, alete marefa waje wakae wachezeshe hapa mechi mbili tu au tano.
ligi ya Tanzania.
Waje wachezeshe, ya walipwe vizuri, hapo watu wengine waone kwamba hamkulipwa, hamkuchezesha kwa sababu nyinyi hivi. Na natamani rais wa TFF atakayekuja arudi akae na TAKUKURU vizuri, ajaribu kuzungumza na marefa wote waliochezesha hizi mechi.
Mechi zote zilizowahi kuchezeshwa hizi, wawaangalie marefa hawa wakoje, kuna nini kimepita, hakuna miamala ambayo imepita, hakuna taarifa ambazo waliwahi kupewa wakafanya kitu moja mbili tatu. Wachunguliwe hawa watu.
MBOTO, kwa kipi ambacho unakiona wewe ni marefa kwamba kuna hizo tuhumu unazosema wewe, inawezekana kuna pesa ambazo zinatolewa ama ni uwezo wao umeishia hapo?
Hapana, marefa ni wazuri, wana uwezo wa kuchezesha vizuri tu, lakini wana upuuzi ambao upo kama hivi. Unajua leo hadi unaona hiyo gari imekaa hapo, hiyo ambulance iko hapo kwa ajili ya kumsubiria Dennis Nkane. Dennis Nkane ana umri mdogo sana, leo anakuja kuumia kwa alafu refa unashindwa hata kumlinda. Eh? Okay, wanatakiwa wajitambue, watambue kuhusu hilo jambo kwamba unapokaa na Yanga basi uhakikishe hivi, tufungwe, sisi tuko radhi tufungwe. Mchezo una matokeo matatu, kuna kudraw, kuna kufungwa, kuna kushinda. Lakini tushinde kwa uwezo wetu, tu draw kwa uwezo wetu, tufungwe kwa uwezo wetu, tuseme yes, leo tumefungwa. Tulifungwa na EF. Mimi nilizungumza na nikasema kabisa katika timu ambazo timu kubwa Tanzania kutoka Yanga inakuja EF. Niliwahi kuzungumza hilo neno kwa sababu ndio timu iliyoweza kuifunga Yanga ambayo ilikuwa na unbeaten 49.
Na walifunga kiuhalali.
Tumefungwa kiuhalali, yani ukitazama ni uwezo. Wametufunga, yani wametushinda, yani unaona kabisa yani wanapambana EF. Kama wameahidiwa hela, ni wameahidiwa hela wao. Mkiwafunga Yanga tutawapa hiki. Hiyo ni haki yao. Leo hata Coast wakiambiwa kwamba mkiwafunga Yanga tutawapeni pesa hii, lakini sio refa, hakikisha Yanga shindi, tutakupa kiasi hiki. Hiyo ni mbaya bro. Umeelewa eh? Yaani kama viongozi wa Yanga siku moja Hersi ni Muislamu, siku moja akiamua kusema anasoma Halal Badil, watakufa watu wengi sana. Na natamani nione kama itashindikana hata pesa mimi nitaongeza.
Marefali. Marefali.
Hersi asome, sio marefali tu.
Kwa wale wanaochezesha vibaya.
Mpumbavu yoyote aliyeweza kuhusika katika kuihujumu Yanga afe. Yaani katika kunuia unaweka tena afe, lakini afe vibaya.
Unataka kuniambia mashabiki wangu mtaka dua.
Isomwe tu Halal Badil bwana, kwa ajili ya mtu anayekuonea. Halal Badil ipo kwa ajili ya watu wanaonewa. Eh? Ifanyike hivyo. Sisi tunakaa tunapambana hivi. Yanga kama itafungwa ifungwe, lakini kwa uwezo. Yaani tumefungwa na EF, mimi nafurahi kwamba EF wamepambana, kama waliahidiwa hela wao wamepambana, wametupiga kitu, basi maisha yameenda. Mimi nimefurahi, naona kabisa kwamba hao watu wamepambana, wanatamani kutoka pale chini waende juu. Eh? Lakini tunakaa leo timu Coast ni timu kubwa. Matokeo yake kwanza hata jezi zao ni nyeupe, lakini iangalie mtu anawafulia jezi. Jezi zimefikia hatua ya kufubaa. Eh? Jezi zimetoka kwenye ile rangi nyeupe kwenye rangi inakwenda kwenye rangi ya
Kwenye rangi ya
ina kwenye, yani kuna rangi inaweza nikazi hapo ikawa kidogo. Unaelewa? Kuna udhurungi, unaijua rangi ya udhurungi?
Udhurungi.
Udhurungi ile pale ni udhurungi. Kwa hiyo anayewafulia Bi Mwantumu, yule mama anauza vitumbua pale barabara ya sita. Bi Mwantumu anauza vitumbua barabara ya sita, ndio anayefua hizo jezi. Ndio maana zimepauka, zimefikia hatua hiyo. Kwa hiyo kwa nini msipambane kupata jezi safi mpya nyeupe? Mnaenda kuhangaika ku deal na marefa. Nini maana yake? Marefa labda wanamuogopa Karia kama Mungu. Eh? Karia amekuwa nani kwenye Coast?
Ni kiongozi, ni kiongozi.
Ni kiongozi kwenye Coast. Sasa unapokuwa kiongozi baki hivyo basi, we baki tu kwamba ni kiongozi wa Coast, lakini usifikie hatua kwamba unaruhusu kuna wachezaji waumie.
Waongoze timu za watu zionee.
Kuna watu ndo maisha yao haya. Yaani Kibangala aliumia,